Mlambo, Mlambo, Mlambo unaleta maumivu. Mlambo, Mlambo, Mlambo unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi?
Sindano. Sindano. Sindano.
Karibu.
Shemeji.
Naam, karibu shem.
Vipi?
Safi mzima.
Unaendeleaje?
Tuko poa sijui wewe.
Mzima, bwana, nakuona.
Yeah, nipo.
Unaendeleaje?
Tuko poa.
Nakuja kumwangalia jamaa sijui namkuta.
Mume wangu? Hayupo.
Hayupo?
Mm.
Utakuwa ameenda wapi sasa?
Mwenyewe kaniambia sijui kafika kwa mzee Kimbunga huko.
Mzee Kimbunga?
Mm.
Mbona itakuwa issue kubwa sana. Alafu basi tuambie nilikuja kumuona.
Hapo.
Naona kitu huko shemeji. Muda si mrefu tu hapo.
Yeah, kawaida bwana.
Muda si mrefu tu hapo eh?
Mm.
Eh?
Mm.
Basi sawa, utamwambia nilifika.
Hapo.
Shemeji, eh?
Na
Haya bana.
kwaheri.
Haya.
Mlambo, Mlambo, Mlambo unaleta maumivu. Mlambo, Mlambo, Mlambo unaleta maumivu.
Shikamoo mzee Ilu.
Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri.
Mzee Ilu, shikamoo. Samahani mzee Ilu, inawezekana labda tumekuja kwenye maa yako bila kuwa na taarifa yoyote, lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya kuomba msaada wako mzee. Tuna imani kubwa kwamba wewe unaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwetu mzee. Msaada wako ni stahiki sana kwa sisi kama kijiji, kwa sababu kijiji chetu kinakwenda kuangamia, kinaangamia mzee. Tafadhali sana, tunaomba msaada wako.
Ni kweli mzee Ilu. Na pia hata mimi nikikumbuka siku zilizopita kuna maneno uliniambia na nilikwenda kuitafakari kwa kina sana. Inawezekana una kitu unakijua na inafaa kwa ajili yetu. Hivyo basi naomba msaada. Kijiji chetu kinaangamia na sisi tumejitolea kusaidia kijiji. Mimi pamoja na Sindano. Naomba tusaidie Sindano. Si ndio?
Ni kweli. Ni kweli mzee, tupo katika wakati mgumu sana. Tafadhali mzee wetu, tunaomba utusaidie, licha hata kwa mawazo tu. Tafadhali, tuko chini ya miguu yako.
Najua siku zote walioko gizani ndio washa taa waone kilichojificha, lakini nyinyi mchana kweupe na macho mnakapowamuoni chochote.
Mzee Ilu, unamaanisha nini kuongea hivyo? Maana hatujakuelewa.
Kijiji chenu kuna watu wana uwezo kufanya vyote hivyo. Shichele Mwenda, Shichele Mwenda Iye mchika mto na unapata matatizo. Ndio wazee wa kijiji chenu hicho wakisindikizwa na miungu wanaweza kufanya jambo. Elena mto, Elena mto ya malola byatenjile mbembe bibi.
Unataka kumaanisha nini mzee Hilo? Hatujakuelewa.
Nendeni kwa wazee wa kijiji pamoja na miungu ya kijiji chote, wanaweza kufanya jambo. Chichele mwenda ele mwenda yasona tole muanja na wenube.
Asante sana mzee, tunakushukuru sana.
Asante mzee Hilo.
Wa obwela aheta wa oa omba katalomo manya to ete ole mokelelele balo.
MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri? Tunaziona mbaya dalili. Oh, oh. Wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, utekaji kila wakati. Wapi wazee?
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Tunazidi kubaki nyuma, kwetu sehemu ya kuchuma. Wapi wazee?
Karibu sana mheshimiwa.
Nimekuletea zawadi yako. Hebu mpe zawadi yako.
Asante sana mheshimiwa. Naahidi kufanya kazi kwa uaminifu na nitazidi kuwa chini yako.
Nimekupatia onyo. Ukitumika kazi kinyume na kazi yangu, nitakutoa kichwa.
Siwezi kufanya hivyo mheshimiwa.
Usiwe na hofu.
Asante sana.
Let's go.
MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri? Tunaziona mbaya dalili. Oh, oh. Wanawake wanabakwa, watoto wanauawa.
Halo wanakijiji, ukisikia la mgambo limelia,
Tunashindwa
ujue moja kwa moja kuna jambo.
kubaki nyuma, kwetu sehemu ya
Likiwa baya au zuri, lazima ulisikilize kwanza. Mwanazengo mwenzangu, Niliwaza kwamba kuwa na macho ndo na uwezo wa kushuhudia kila kitu, kumbe hola, hamna kitu.
Elena mtu ya malola batano. Osonga songa msai ema. Osonga songa msai ema. Alo mwana zengo. Kijiji kinangamia. Ta ole ntendeji. Tosele wamake wamake bosambelo ngoma. Wamato tabichakelo bwelwa ungu. Acho ungu. Watu wazima. Unafikiri ni mvi? Kumbe ni miaka tu, ni namba, hamuna kitu. Hamuna kitu mnachokifanya. Hamna kitu mnachokiona. Watu wanaangamia kijijini na mpo. Nilisikia kuwa na macho. Wa macho ambiwa kitazama. Kuna mutando amabati. Wayote kanjo. Ulina bwenge. Kijiji kina watu wazima, lakini kinachofanya hakuna kitu. Niliwaza kuwa na akili ndo kutafakari mambo ya watu wazima. Bawambaka akili alea ta olowas baboko mabale elela mboka. Bile vito vyotangacha bino batana. Bawambaka mulwete la kita mule momona. Bwenge bole mchweta mule molenganya. Baboko mababecha kele ole. Aja ale tobele tole mololana lolana omele. Wanazengo wakili ambi utazama.
Mzee Kimbunga, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Nyie vijana mmefika fikaje hapa? Mbona sikuwa na taarifa yoyote kwa ajili ya ujio wenu leo?
Mzee Kimbunga, ndiyo tumekuja bila taarifa, lakini pia tumekuja kwa lengo maalum. Tambua sisi ni vijana, mimi pamoja na mwenzangu tumeamua kuja hapa kwa sababu mzee, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada kutoka kwako. Naamini kwamba kila kinachoendelea hapa kijijini kwetu mnakishuhudia, lakini tumeangalia hatuna msaada mwingine tofauti na kwako pia. Kwa tunahitaji msaada wako mzee, tusaidie tumalize hili janga.
Hivi nyie akili yenu ipo kabisa? Mnatumia akili alafu mnatoka huko mnakuja kabisa hivi, hamjui kama ni tatizo tukionekana tumeweka kwa kikundi sehemu?
Lakini mzee, samani, unajua ili swala lishakuwa sugu sana mzee. Nikikumbuka mzee wangu siku ile wanavyokurusha kichurachura mzee, afu tena ukatambaa kama ng'ombe mzee, sijapenda ili jambo limetuuzi mzee wangu. Ni mara tunakuja hapa utusaidie.
Ni kweli mzee. Alafu tumeshuhudia na tumeona mambo yanayoendelea sio. Nyinyi ni watu wazima. Naomba tusaidie mzee wangu.
Sasa kitu ambacho mnataka kuelewa, nafikiri mnanijua mimi mzee Kimbunga vizuri, mnajua uwezo wangu, na kabla sijabadilika uso wangu wa pili, Mnajua kabisa nina uwezo wa kugeuzeni nyie wote hapa sasa hivi mkawa nyasi nikaweka juu ya nyumba yangu hapa. Sasa kabla haya yote hajafikia, niwaambieni mimi sina msaada wowote kwenu. Na sitaki tena mje mniambie ujinga wenu huu.
Lakini mzee Kimbunga, ni sawa, una uwezo wa kutufanya sisi kuwa nyasi, ukafanya kama unavyotaka kufanya, kutukuweka juu ya nyumba yako, ni sawa. Lakini mzee wangu, kwa nini usitumie nguvu hizo kutukabidhi sisi kukabiliana na hawa majamaa? Mbona ni wachache tu hawatuwezi hawa eh?
Ni kweli.
Mzee wangu, angalia watu wanabakwa eh? Hadharani kila mtu anashuhudia. Mama iti tunakutana njiani huko watu wanakufa, tunanyanyaswa. Shambani hatuwezi kuenda peke yetu. Watu wanafanya vitu vya ukatili hadharani. Kwani tusitumie nafasi hiyo ukatukabidhi sisi nguvu hizo tukafanya hatua?
Ni kweli mzee.
Muda wa kuzungumza na nyie umeisha.
Eh?
Hivyo naomba muondoke. Ondokeni. Tokeni!
MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. MLAMBO, MLAMBO, MLAMBO unaleta maumivu. Mateso yamezidi, manyanyaso yamekithiri. Utoke wapi ujasiri? Tunaziona mbaya dalili. Oh, oh. Wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, utekaji kila wakati. Wapi wazee? Oh, oh. Tunashindwa hata kulima, tunazidi kubaki nyuma, kwetu sehemu ya kuchuma. Wapi wazee? Ukombozi utoke wapi? Ukombozi utoke wapi?